Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kutupatia nafasi ya leo ya upekee sana. Ukiona Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuishi, amekupa chance ya kufanya wonders. Amen. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari ambao tumekusanyika katika chumba hiki na wageni wote waalikwa, ndugu zangu, marafiki zangu, waimbaji wenzangu. Asanteni sana kwa kushiriki pamoja na sisi katika mkutano huu. Kubwa nililonalo siku ya leo si geni sana, ni jambo ambalo tumekuwa nalo kwa miaka mingi na huu ni mwaka wetu wa tatu. Tumekuwa na kitu kinaitwa Mtoko wa Pasaka. Tumekuwa na season 1, season 2 na hii tuseme ni season 3 ambayo kwa upekee sana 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 imetufanya tukutane hapa na kwa sura tofauti kwa sababu ya umaalumu wake wa season hii. Mwaka huu kama tunavyofahamu Watanzania wote kwamba ni mwaka wa uchaguzi katika taifa letu, na sisi kama wasanii ni sehemu ya jamii na watumishi wa watu vile vile. Kwa jinsi yetu tumekuwa tukihudumia watu kwa nyimbo, faraja, kuwapa watu matumaini, lakini pia hatuwezi kusahau kwamba sisi ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunahusika sana kuliombea taifa letu, kulitakia mema taifa letu. Na kwa umaalumu huo na umuhimu huo, kama waimbaji, mwaka huu Mtoko wa Pasaka hautakuwa kama ilivyokuwa mitoko iliyopita, kwa maana mtoko wa kwanza season 1 na season 2 ambao kimsingi ilikuwa Christina na Wasafi. Mtoko mwaka huu ni wa waimbaji wote wa Injili kwa pamoja. Ni tamasha la pamoja la waimbaji wote wa Injili. Na nasema maneno haya nikiwa na nguvu kwa sababu kiukweli tumepewa nguvu na serikali yetu tukufu inayoongozwa na rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa baraka zake zote kwa tasnia ya Injili nchini Tanzania. Na tunamshukuru sana mama kwa hilo, kutambua nafasi ya wanamuziki wa Injili na kutupa nguvu na kutupa nafasi kwamba kama Injili na ninyi mna nafasi katika jamii ya Watanzania. Anaamini nyimbo zetu na maombi yetu yanaweza kufanya jambo katika uchaguzi wa mwaka huu. Hivyo kama waimbaji wote wa Injili tutakuwa na mtoko maalum, tamasha maalum la Pasaka la waimbaji wote kuliombea taifa kwa njia ya nini? Ya nyimbo. Utakumbuka kwamba tumekuwa na wachungaji wanaomba kwa sababu ndio nafasi yao. Sasa sisi waimbaji wanasema sasa sisi tunaenda kuomba itakuwa haieleweki. Sisi tutakutana kuimba. Na Biblia inazungumza tukisifu Mungu huwa anashuka. Uwaga hanaga maneno. Tukisifu anashuka. Kwa kwamba huu mtoko wa Pasaka utakuwa ni wa waimbaji wote, na kazi kubwa tutakao tunaifanya ni kusifu Mungu. Tunaamini akisifiwa ushuka katikati ya watu na kufanya makubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na kwa wananchi wote tufuatilia, nipenda sasa mtambue kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 4 ndio itakuwa siku ya mtoko wa Pasaka. Itakuwa siku ya Pasaka, Jumapili ya Pasaka, na ndio siku yenyewe ya mtoko wetu wa Pasaka. Na mtoko huu ni wa dini zote. Tamasha hili ni la dini zote, waimbaji wa dini zote, waimbaji wa madhehebu yote, hakuna sijui nini, wote, Roman, KKT, dini zote, kila mmoja kwa nafasi yake, tutakutana ili kumsifu Mungu na tuamini Mungu atafanya vitu vikubwa kwa ajili ya taifa letu. Ni nafasi ya kipekee sana kwa tasnia ya muziki wa Injili sasa kuonyesha watu kwamba si tu tunaburudisha, ila mbingu zinatambua na huwa zinatusikiza na zinafanya mambo. Amen. Kwa tarehe 20 ya mwezi wa 4 ndiyo siku yetu ya tamasha la waimbaji wote na mtoko wa Pasaka. Na tamasha hilo siku hiyo litakuwa linaanza asubuhi. Tutaanza asubuhi siku nzima, asubuhi mpaka usiku. Mtu ataniuliza kwa nini mnafanya asubuhi mpaka usiku? Nimesema Tamasha hili sio kwamba ndio tunaanza, hii ni season 3 na tumegundua mapungufu mengi yanayotokea katika tamasha. Mnakuwa na namba kubwa ya waimbaji, muda hautoshi. Matokeo yake wanakuja waimbaji wamejiandaa. Nilikuwa naongea na kiongozi wangu mmoja anasema watu wameenda saluni bana, watu wamefanya makeup bwana, watu wameingia gharama, wamefanya shopping, wengine ndio kwa mama mkwe akanunua nguo. Sio, umenielewa? Umfika pale muda umeisha, haiwezekani kuimba. Hatutaki mambo hayo. Ndio maana tunataka tuwe na muda wa kutosha. Mapema kabisa tutakuwa tunakutana na shughuli itaanza ili kila mtu apate nafasi. Na mimi nataka niseme tamasha hili hatulifanyi tu ili mradi, tunalifanya kwa viwango vile vile, kwa viwango vikubwa. Kuwa tamasha la kitaifa, kupewa baraka na rais wa nchi, hatuwezi kufanya vitu vinyonge. Tunataka pia mataifa yanatakao tutazama yajue katika matamasha duniani, katika matamasha Afrika, kuna tamasha linalofanyikaga Tanzania, na hilo si lingine ni Mtoko wa Pasaka la waimbaji wote Tanzania. Kwa hiyo mtu asije akasema kwa sababu tunasema litakuwa kuanzia asubuhi kwamba labda itashuka viwango. No, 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 no. Kanuni yetu ni pamoja na viwango. Kanuni ya Mtoko wa Pasaka ni ku raise the value ya waimbaji na uimbaji wetu. Sio tu ili mradi mara maiki imefanya nini. Vitu vya maana kabisa vitakuwepo na kila mtu atafurahia kushiriki katika tamasha hilo. What else? Kuna kitu nimebakiza kuzungumza? Na kingine kitu muhimu, tamasha hilo mwaka huu hatutakuwa na kiingilio. Nitegemea mngepiga makofi. Mnajua kabisa tamasha la Mtoko wa Pasaka linakuwaga na gharama na gharama, lakini kwa sababu ya baraka tulizozipata za serikali yetu, niko hapa kuwatangazieni pia tamasha la Mtoko wa Pasaka ambalo ni la waimbaji wote halitakuwa na kiingilio. Hiyo haimaanishi kwamba linashuka value. Linatoa nafasi kwa kila mtu aweze kushiriki na awe sehemu ya tamasha hilo. Mtu anaweza kasema labda atatokea tu from nowhere aje aingie. Kutakuwa na taratibu ambazo viongozi wangu sasa watakuja watazitangaza baadaye tunavyoendelea, lakini kimsingi watu wajue kwamba tamasha halitakuwa na kiingilio, lakini viwango vitakuwa vile vile, thamani itakuwa ile ile, the quality will be the same. Yeah. Thank you. Asanteni sana. So, unajua lazima mtu ukumbushwe, right? Waimbaji watakao kuwepo ni waimbaji wote. I mean wote wa Tanzania, wote. Waimbaji wote wa Tanzania na wa nje ya Tanzania. Watu tunapenda kutoa room kwa waimbaji wa nje kwa sababu bado we need to be inspired. Si ndio? Bado tunahitaji kujifunza na kuona wengine wanafanyaje. Ndio maana hatupendi kukosa wa nje, kwamba katika matukio kama haya tupate mtu anasema, oh, we look up to, anasema, hey, this one is good. Lakini I can guarantee you this year, mwaka huu ni tofauti sana. Kila mtu atakuwa malkia, kila mmoja atakuwa mfalme, kila mtu atakuwa na room yake, anatokea hapo anasema umepiga magoti, tunataka Mungu ashuke. Hatutaki bla bla, lakini ukija kushusha nyimbo pale, na mostly ni live, itakuwa live performances. Live performances. So waimbaji wote wote wakongwe, naamini kuna watu ambao mtaona sura chache hapa, tusingeweza kuwaleta wote kwa sababu kama tunavyofahamu watu wana ratiba tofauti tofauti, na tunashukuru Mungu kwa wale waliopata nafasi kushiriki leo. Lakini ukweli ni kwamba waimbaji wote, tamasha hili sio la Christina tena kwa mwaka huu, hapana, ni la waimbaji wote, wakongwe, wakati, new generation, sasa Gen Z, lakini pia hata wale ndio wanajivuruga vuruga kwenye vumbi, wote tuenda nao, maana nao pia wana neema yao. Yeah, nao pia wana neema yao, kwamba ile neema tunaitaka kwa ajili ya taifa letu kwa umaalumu wa mwaka huu.